Haleluya, mtu wa Mungu. Leo nimekujia na tafakari ya utofauti wa mambo haya matatu. Jambo la kwanza ni jaribu. Jambo la pili ni pigo, na jambo la tatu ni hukumu. Watu leo tunajivuruga sana na tunajichanganya sana kwa kuyafananisha haya mambo na kufikiri kwamba yote ni mamoja. Nitapita kwa haraka haraka, sichukui hata dakika 5, nachukua tu dakika chache sana. Jaribu ni nini? Jaribu ni kitendo cha Mungu kuangalia moyo wa mtu wake, kuangalia maamuzi ya mtu wake kwamba atafanya nini baada ya kupitia hili. Na hapo Mungu anawajaribu watumishi wake tu. Mungu anajaribu watu wenye kumwamini tu, wala sio waovu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 22, utakuta Mungu anamjaribu Ibrahim. Na hata katika kujaribiwa pia kwa Ayubu, ni Mungu ndiye aliyeruhusu kwamba Ayubu ajaribiwa na shetani. Nilichotaka kuambia, shetani hana maamuzi kwa ajili ya mwili wako. Shetani hawezi akaja kukujaribu wewe kama hajaruhusiwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana hata kwa Yesu anasema Roho Mtakatifu akampandisha ili akajaribiwe na shetani. Unakuja kuangalia ile neno ili. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alimpandisha akijua kwamba anakwenda kumkutanisha na shetani. Kwa hiyo jaribu ni kwa walokole tu, wala sio kwa wapagani. Pointi ya pili ni pigo. Pigo ni namna ya Mungu anavyowapiga watu, ama namna Mungu anavyojaribu kuwaonesha watu waovu kwamba hii njia wanayoiendea siyo nzuri. Mfano, wewe unaragira ng'ombe wako, unaona njia wanapokwenda ni kwenye mashamba ya watu, lazima ukungute fimbo huku ili wabadilishe uelekeo. Wa kwanza aliyepigwa hivyo ni Sauli, ambao leo tunamuita Gwiji Paulo. Baada ya uelekeo wake haukuwa vizuri na uovu wake wote ule, Mungu aliamua kumpiga. Na pigo linakuwa kwa asilimia nyingi kwa ajili ya watu waovu, ili wabadilishe njia zao mbaya. Ama kwa mtumishi aliyekeuka anaweza pia kapigwa pigo ili arudie Mungu. Na pointi ya tatu ni hukumu, ambayo leo walimwengu wengi waovu wa Kristo inakuwa ni kila kitu unahukumu wengine. Kitendo cha kuhukumu ama hukumu ni kitendo cha kupokea malipo kwa yale uliyoyatenda. Wakorinto wa pili 5:10. Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele za kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ajira ya mambo yake aliyotenda kwa mwili, kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au ni mabaya. Kwa hiyo hukumu ni kitendo sasa cha kila mtu kwenda kupokea kile alichokipanda. Na ndiyo maana ya utavuna ulichopanda. Kile unachokitenda leo ndicho utakachokwenda kupokea malipo yanayofanana na hicho. Kwa hiyo kitendo cha kuhukumu mtu, hakuna anayehukumu mwingine duniani. Kuna anayemuonya, kumkaripia mtu na kumkemea mtu, lakini hakuna anayemshauri mwingine, hakuna anayemhukumu mwingine duniani. Kwa hiyo kitendo cha kuhukumu ni kitendo cha kupokea malipo kwa yale makosa tuliyoyatenda. Basi iwe makosa ama iwe mema tuliyoyatenda, hiyo ndiyo hukumu. Kwa hiyo nitaka tu nikuletea utofauti wa mambo matatu. Nataka niwe mwaminifu kwa ajili ya muda ambao nilisema. Nikwambia jaribu ni kwa ajili ya watakatifu, ni kwa ajili ya watu wanaomcha Mungu kweli kweli, ambaye Mungu anaruhusu ili aangalie mioyo yao ikoje. Pigo ni kwa ajili ya waovu pamoja na Wakristo ambao walikeuka sheria ya Mungu. Na hukumu ni kitendo cha wote kupokea malipo kwa kadri ya kazi walizozitenda. Kristo asimame nawe. Amen.